Namwona tineja tayari kesha wasili studioni.
Huko nje hali ya hewa barka yanya mvua.
Kweli eh? Ala.
Pigo tena zaidi.
Lakini bahati nzuri suti na chagarini.
Ndio.
Sojua tuelekea Safari Park.
Ala.
Tuzo za FKF.
Kwani leo?
Oh, leo
Una habari?
sina habari ndugu yangu.
Na wewe ni mdau mkubwa sana wa michezo nchini.
Tangu wizara itoke kwa Mheshimiwa Ababu Namwamba imwelekee Mheshimiwa Murkomen.
Lakini hajachukua Murkomen bado.
Kweli?
Chochote kinaweza kikatokea.
Ala.
Uliona hata kabla kumwapisha Simba
Akajipata msituni.
akajikuta msituni.
Inaeleweka. Kwa hiyo unasema bado Ababu
Hii hapa Ali Kauleni Hassan, cordially invited.
yuko mwambani. Ndio. Hii ni Football Kenya Federation Gala.
Gala Awards.
Wow.
Black.
Safari Park Hotel, Jambo Ballroom.
Guest of honor. Guest of honor PS.
Sasa cha kushangaza ni hiki, mpaka sasa hatujajua guest of honor.
Ndio. Naam.
Pili, wanahabari wanaulizana, hatujajua.
Ndio.
Unajua kabla ya sherehe kama hizi tuna zile kategoria.
Ndio. Naam.
Tuseme kama goalkeeper bora watatu ni hawa, mfungaji bora, okay, mfungaji bora utajua kutokana na takwimu.
Naam. Ndio, ndio.
Mchezaji bora walioteuliwa ni hawa, kocha bora, mpaka sasa tupo kizani.
Naam. Ndio. Naam. Ala.
Sasa sisi tunakwenda tu.
Labda ndio.
Na wameuliza sana wanahabari, maanake unatarajia orodha hiyo imetolewa kabla. Kila kategoria kama ni watatu, wanne.
Ndio, ndio.
Wanne ndio jua wanang'ang'ania vipi kama ni
Ndio watu wajua wanang'ang'ania nini.
Lakini mimi husema siku zote langu
kura jicho
Jito. Mimi nitakuomba tu, na hii ni kwa hisani maskani. Jamani, dress code ni black tie. Ambia vijana wako black tie event.
Wanakwenda wapi hawa vijana?
Wakienda Safari Park.
Wakati nimekwenda huwa hawahudhurii.
Ala.
Hawanaweza wakachoma.
una represent.
Hebu zima mic nikwambie. Black tie event.
Hao si vijana wangu.
Umewakataa.
Leo wameamka
Hao ni wanangu.
na wamepata mwaliko, ndio kitu cha kwanza.
Wow.
Ndilo swali.
Ala.
Kwa hiyo tunasubiri.
Kwa hiyo huenda pia ikawa mwaliko hawajapata. Mambo ya kawaida katika maisha kuna kupata na kukosa.
Upo uwezekano. Au sio? Ndio majaliwa.
Naam.
Kwa hiyo tunasubiri tuone hali itakuwaje, tunakwenda kule. Kingine pia umeona bunge wametoa majina wale watakaopiga msasa mawaziri, na ratiba tayari imetolewa, kila waziri na wakati wake.
Ndio. Na rais pia ameongea.
Anayeanza ni Kithure. Anayeanza ni Kithure Kindiki.
Ni Kithure na
Na rais pia ametoa kauli kwamba Mama Aisha, shangazi wa taifa, ni dadake na hata mwacha.
hatomwacha.
Watu wa Kilifi na Pwani kwa ujumla tumefurahi sana.
That is a political statement unfortunately.
Asante sana rais.
Tuendelee.
Na wajua hata uteuzi wenyewe ni siasa na unaelewa.
Haelewi kwa sababu pale Kanokolwa hakujatoka waziri hata mmoja.
Omera! Omera! Wane treasury!
Haya, ngoja, ngoja. Ngoja, tungoja.
Wane treasury, Omera!
Political statement. Political.
Wane treasury bwana.
Na
Wane treasury.
Sawa Nuru Okanga.
ya treasury sio political appointment.
Na ndio merit.
Ni merit. Nuru Okanga atazungumza nao. Na tunatumai watu wameanza kutuma maswali kwa hiyo kamati, kuwauliza mawaziri wao kutegemea.
Naam. Ndio.
Uliona jana tulikuwa na kauli ya under 17 mazoezi wa Tanzania nini kwa waziri wetu wa michezo.
Naam.
Sasa nafikiri pia ataulizwa maswali ya AFCON, viwanja, maandalizi, ratiba itakuwaje, maana Talanta Hela, je, huo mradi anauonaje, ataendelea nao, ataufufua vipi?
Ndio. Talanta hela. Naam. Ndio.
Wewe ungemuuliza nini labda tuseme?
Waziri Kipchumba Murkomen, viwanja.
Ama ungetaka nini cha kwanza kufanyie? Viwanja tu.
Manake kuna aibu zengine kama taifa hatuwezi kuzistahimili.
Tunachezaje mechi za kufuzu kombe la dunia ama AFCON nje ya nchi na Sudan Kusini wanacheza kwao, Tanzania wanacheza nyumbani.
Bwana, imagine taifa changa. Wallahi inasikitisha.
Kwa hiyo tunasubiri tuone hali itakwendaje kufikia Jumamosi usiku watakuwa wamemaliza zoezi hilo, mambo yatakuwa mazuri.
Naam.
Sasa leo ndio leo saa 2, 2:30 ufunguzi wa mashindano ya Olimpiki. Ferdinand Omanyala na Triza Tuka watapeperusha bendera katika ufunguzi.
Ndio. Kwa hiyo Asani,
Umemwona Snoop Dogg ameingia
unataka kuniambia katika ule msururu wa wale watakaokuwa wanapeperusha bendera za taifa, mataifa yao, pia mwenye PSG nimemuona kule Miramas.
mataifa yao. Umemwona Miramas wapo, watu mashuhuri wapo. Jana nilikuwa nafuatilia Sky saa 7 usiku nikimwona Snoop, Celine Dion, mbali na maradhi mbalimbali.
Ndio. Celine Dion atakuwa na perform pia.
Despite na maradhi yake ambayo anamkumba bwana da.
Unajua ni French Canadian, ana usuli wa Ufaransa na nyimbo zake nilizitumia sana shule ya upili.
Ukitongozea watu.
Wasema wewe bro. Wasema wewe bro.
Yaani tuache bwana. Kaka, kaka.
Walai, Mwenyezi Mungu tusamehe.
Tusamehe bwana.
Mwenyezi Mungu asamehe hawa waja wako waliokosea, mimi niko sawa.
Sawa, kama wewe malaika kila la heri.
'Cause I'm your lady.
Na nyakati hizo.
Unakumbuka nyakati hizo bro?
Lakini hata kabla ya ufunguzi rasmi tayari mashindano yalianza.
Alhamdulillah.
Naam.
Kabumbu linaendelea. Jana umeona Marekani imempiga Zambia 3.
Ndio.
Nimeona raga Argentina imefuzu nusu fainali. Si tulipigwa mechi zote tatu. Na wale waliotupigwa wamefanya vizuri. Argentina imeingia hiyo nusu fainali.
Ndio.
Hata Australia imempiga Marekani robo fainali. Jana usiku nilikuwa natizama kama saa 5 hivi.
Ndio.
Yaani kuanzia tarehe 26 leo rasmi mpaka tarehe 11.
Naam.
Ni kucheza tuna zile chaneli. Unatizama hili, unatizama lile. Tunatumai mambo yatakuwa mazuri. Jana balozi wa Kenya huko Ufaransa Betty Cherwon amewaandalia dhifa wa Kenya, ujumbe wa wanariadha wote, kikosi kizima, na wamezungumza watu mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Tuanze kwa kumsikiliza waziri na nino katibu wa Wizara ya Michezo Mhandisi Peter Tuma alizungumza. Hiyo kauli nitaiweka kwenye habari zetu za michezo, lakini kwa sasa tuweza tukamsikiliza rais wa kamati ya Olimpiki nchini Paul Tergat alikuwa anasema nini jana.
Ndio. Tergat.
Everyone of us here is already feeling the vibration in the atmosphere with the real test of the games having started yesterday and still continue to do it to continue even today, led by our own rugby team. As Team Kenya, we are on an assignment which is a national duty and for sure also a personal goals and dreams to achieve here in Paris. Now, so tutakuwa kwa uwanja throughout. Mimi nitakuwa nimetoa tai, natupa koti, si tufanye kazi au namna gani? We do what we know best. Asanteni sana. Thank you very much.
Contradiction.
Naam.
Na akizungumza Tergat na namuona yeye na Haile Gebrselassie. Unakumbuka ile photo finish mbio za mita 10,000.
Ndio.
Tergat ajabu ni kwamba hajawahi kufanikiwa kutoa medali ya dhahabu mashindano ya Olimpiki. Na kwa msikilizaji anayesikiliza sasa hivi ni kwamba inatokana na yeye kushindana na kina Gebrselassie wakati wa Haile.
Naam.
Mpaka kuna wakati nafikiri wakimaliza ilibidi amsukumie konde.
Muethiopia. Ndio.
Ulikuwa ushindani wa kupendeza sana. Na Wakenya mbalimbali ambao wapo kule Ufaransa wana matumaini makubwa sana na Kenya kufanya vizuri zaidi kuliko walivyofanya Rio.
Naam.
Rio ndio mashindano ambayo Kenya walifanya vizuri zaidi katika historia ya mashindano, licha ya kwamba ndio mashindano yalokumbwa na sakata, ikabidi
Licha ya fiasco zilizokuwepo, sakata kubwa
Kubwa zaidi.
waziri pingu wakati huo bwana, unakumbuka, na inaitwa Rio fiasco.
Hassan Wario wakati huo. Ndio.
Na ndio maana wao Kenya mara hii walitaka orodha itolewe mapema, tujue wewe unakwenda kufanya nini, wapi.
Ndio. Na unakwenda kulala wapi? Manake wakati ule Brazil kule watu walilala vichakani bwana.
Sasa nitakushangaza niki, kuna kile kinaitwa the Olympic Village.
Ndio.
Ile village wanakaa wanariadha. Sasa wakati huo hata rais tiketi zake zilitolewa, vyumba vikakodishwa, lakini hakwenda mahoteli yale, unakumbuka?
Ndio.
Ilizua balaa. Isipokuwa wanariadha wote, mastaa wote, kina Rafael Nadal, kina Alcaraz, wale wa tennis wapo kwenye inaitwa Olympic Village, isipokuwa timu ya basketball ya Marekani.
Village. Naam. Naam.
Kwa sababu sio tu star, lakini LeBron James atakuwa anapeperusha bendera ya Marekani, ni kwa sababu ya asi hadhi.
Ndio. Ndio. Hadhi. Ndio.
Wale ni kama LeBron James ni 774 feet. Vile vitanda.
Ala. Hamna bwana. Asante na urefu upo.
Siko na gaji mimi. Si wadanganyi. Wewe angalia urefu wa LeBron James.
Lakini kwa hiyo ngoja niulize.
Walai vile vitanda vifupi. Vitanda vifupi.
Ni vifupi.
LeBron James atalala wapi? Na wale watu wa NBA.
Sasa wao NBA star, kuna hoteli maalum pembeni.
Ndio. Ndio. Ya vitanda virefu.
Virefu.
Kwani wakati pale kwenye village walijua kwamba wanakuja, kwa nini hawangetengeza vitanda waongeze urefu?
Kwa ajili yao tu. Waongeze urefu.
Na nafikiri ni swali ambalo nitalijibu Jumatatu.